Hamasa ni kubwa sana, hamasa ni kubwa sana. Na jana nilifanya kikao na wachezaji usiku, nilizungumza nao kwa simu, nikawaeleza, ndugu zanguni, mimi napita mitaani kufanya hamasa na kwenda kuwaaminisha wanayanga na kwenda kwenye vyombo vya habari kuwaaminisha wanayanga. Yote kilele chake ni nyie muende mkapambane tupate matokeo mazuri. Wao wakanihakikishia kwa 100% kwamba watakwenda kupambana. Na hapo ndipo nilipopata idea ya mtoko wa leo.
Kikapteni.
Umoja kijobujobu yani.
Imekuja. Sio ambao kunyoa, si unaona? Ule wewe iko hapo huko huko.
Nimeona hii hapa, hii hapa.
Ndio role model wako ni?
Ipo huko. Hapana. Nimewakilisha kile ambacho wachezaji wamenituma. Sikutaka kuwasilisha kwa maneno tu, kuwasilisha mpaka kwa vitendo. Yaani nimebeba uhalisia wa kile ambacho players wamenituma na Job ni kapteni msaidizi. Ningeweza kuvaa ya Mwamnyeto lakini ni XXL, ingekuwa kanzu. Na hizi ndugu zangu ni jezi original za wachezaji.
Ungeelea.
Fikiri mmeona
Jobu namba 5 hiyo.
Tano Job, captain.
eh? Ni jezi yenyewe kabisa ya Job. Mwambia naomba jezi yako ili nikienda kuzungumza nipate ile spirit ya captain kweli, niende nayo nikawaambie Watanzania kwamba mko tayari. Kwa hiyo nikapata na kitambaa wakanipa.
Ingekuja kwenye uhalisia uwanjani usingeivaa.
Na kitambaa wakanipa.
Ngumu.
Lengo nije nilete ujumbe wao kwa Watanzania. Unashangaa captain kaka NBC Premier League. Captain amenipa kila kitu wao. Mimi changu nilichoongeza hapa nafikiri hamna. Hizi socks zao.
Hadi kiatu cha Job pia.
Hichi kiatu hichi kanipa Kibwana.
Kibwana Shomari.
Kiatu cha Kibwana hichi. Job kwa kinitoshi. Lakini kila kitu hapa ni cha wachezaji. Sijafanya, ndio maana hata saluni nimeenda kwenye kwamba Job unanyoaga wapi? Akaniambia nanyoa kwa Roja Haircut siko Sinza. Kaambia na mimi naenda hapo hapo. Kwa jana usiku nikaenda kunyoa. Nikamwambia ninyoe kama Job ili Job atazame kwenye TV, atazame kwenye mitandao na wachezaji waone kwamba tumewawasilisha wao. Tumekuja hapa kuleta ujumbe wao, na wanayanga hawa wanatakiwa kesho waje kwa wingi Benjamin Mkapa kwa ajili yao. Yaani si hatuna tumaini lingine isipokuwa wachezaji wetu. Kwa hiyo nimemwakilisha hapa Dickson Job. Priva! Priva! Priva!
Na Lwata ni pia.
Priva na Alwata njoo. Priva amekuja, hii ni jezi ya Maxi Mpia Nzengeli. Yes.
Ila viatu sio vya Max.
Viatu sasa ni hii viatu vya Priva.
Sema viatu vya nani?
Umeona pia amepata jezi ya Max Nzengeli.
We Priva.
Ni mwendo wa kuomba tu.
Hajachomekea.
Hajachomekea.
Sikachomoa sasa hivi. Alafu Alwata nikaja na jezi ya Jigidi ala jezi hii
Kachomoa sasa hivi.
Geuka nyuma.
aliichezea.
Huyu ni Jigidi ara Jigi msheni.
Au Jigi Alwata. Jezi hii Diarra aliichezea mechi ya Mazembe kule kama nakumbuka.
Ya mwisho.
Akaumia. Nafikiri ilikuwa jezi kama sikosei. Kwa hiyo tumekuja na outfit za players. Lengo letu ni kuendeleza ubunifu, lakini safari hii ni kuwawasilisha wachezaji. Yaani wanachama wakitusikiliza waone kama wanamsikiliza Dickson Job anazungumza, kwa sababu ni ujumbe wake ametupatia, ni ujumbe wa wachezaji tumepewa, tuje tuwakilishe. Nani tena huyu? Hello.
Kuna nini bwana? Neno gani kubwa ambalo amekwambia Job mpaka neno gani kubwa ambalo amekwambia Dickson Job, pengine ukinukuu maneno yake ambayo alikunukuu?
Na hamasa imechanganyika eh? Wameniambia msemaji wetu, tumekuwa na wewe, tumeshuhudia mechi ya kwanza watu wakufanya kama kituko ukichekwa na Al Hilal, tumeshuhudia ukichekwa mechi na MC Alger. Hii tunakuahidi msemaji wetu, tunakwenda kupambana. Tunakwenda kupambana kwa ajili ya heshima ya klabu yetu. Tuko tayari. Yaani wala hawakuwa na maneno mengi. Tuko tayari, nenda kawaombe wanayanga. Kama wana wasiwasi basi wauondoe. Waje kwa wingi Benjamin Mkapa, kwa sababu mechi ya kesho ni mechi kama hakuna mechi nyingine, ni mechi ya kufa na kupona kwa Young Africans Sports Club.
Matarajio ambayo
Ali, ule ugumu ambao umekuwa ukitafsiriwa wa alama tatu Young Africa kubaki nazo hapa nyumbani, tumeweza kuona namna ambavyo wageni wenu ama wapinzani wenu walivyokuja hapa.
Sisi TP Mazembe na mambo mawili ya kuwaeleza. Kwanza, kama Yanga tulichokifanya, tumefanya kile ambacho kanuni za CAF zimeelekeza. Timu mwenyeji unatakiwa utoe usafiri kwa timu mgeni. Tumefanya hivyo. Kupanda kutokupanda ni jukumu lao. Ni jukumu lao. Sisi kama Yanga hatujalishi Mazembe atapanda usafiri huu. Hata wakipanda farasi. Si ndio bwana? Cha muhimu wafike Benjamin Mkapa siku ya kesho. Ndio cha muhimu. Hatujui watajua wao wanapanda nini. Jambo la pili, wasiingie mchecheto mapema. Shughuli ndo kwanza inakaribia. Yaani ule mchecho aliotoa jana pale ni mchecheto wa wasiwasi na hofu.
Wanaogopa.
Sisi tumeshatangaza kama Yanga, tumeshawasamehe leo duniani na kesho akhera. Mioyo yetu iko safi kabisa. Hatuna shida na mkongomani yoyote. Tanzania na Kongo ni mataifa rafiki. Yanga na Mazembe ni timu rafiki. Kwa nini tugombane? Yaliyotokea ni matokeo ya kihuni, yamefanya wahuni wachache ambao hawa represent taswira ya timu Mazembe na taswira ya nchi wa Kongo. Wa Kongo ni waungwana.
Ndio maana Tanzania wako wa Kongo wanashangilia Yanga. Tunaye hapa Jimmy Manzaka, tunaye Christian Bella, wote hao ni mashabiki wetu wa Yanga.
Wananchi
Kwa hiyo mahusiano yetu na wao hayajaharibika kwa wauni wachache. Waache mcheche. Wamefuata mpira na wataupata mpira Benjamin Mkapa.
tafute sababu.
Yaani wasianze kujielezea sana. Wamefuata mpira na wataupata mpira kesho Benjamin Mkapa. Wataipata gusa achia, twende kwao ikiwa inakolezwa kweli kweli. Tena baada ya zile clip za jana, maana yake ndio umetuongezea hamasa yani. Yaani hawajui kama waanzilia kutupa hamasa, hasira ya kwenda kupambana kwenye pitch.
Wachezaji wameziona,
Sisi na wao, sasa mimi na tabia ya kuficha vitu.
umeonesha
Mimi itakayotokea labda isitokee duniani. Likitokea wote napeleka. Kwa sababu wanatakiwa waone kwamba wasipojituma hawa watu wataondoka nchi hii kwa kutusema. Kwa lazima waone maneno yao wakati wametua ili wakapambane. Nimewapa kila clip. Na yule mama mwenye nani alikuwa anaongea nimempa pia Dube.
mweupe yule cheupe
Nimempa huyu cheupe anaongea na msikilize. Maana hawa wakishinda hawa watatudhalilisha. Kwa hiyo tunaombeni mkapambane, na ameniambia tuko tayari mwenyekiti, wewe usiwe na wasiwasi.
Ali Kamwe, kutokana na mechi zilizopita za kimataifa, kitu gani umejifunza hasa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya TP Englebert Mazembe?
Mimi nilichojifunza tutakijua baadaye. Sasa hivi wanayanga wakate tiketi, twende kwanza kesho uwanjani. Yaani mwanayanga, hebu jisikie aibu kesho mwanayanga, mtu una ndevu zako unagombea remote na mtoto kwenye sofa kweli? Hapana. Hebu ibebe timu yako kesho, njoo Benjamin Mkapa. Mechi iliyopita na Al Hilal Omdurman ilipigwa Jumanne katikati ya wiki ndugu zanguni. Tuliingiza washabiki 37,000. Kesho tukose 45 jamani, haiwezekani. Hiyo sio Yanga ninayojua mimi, wallahi nawapia. Yanga ninayojua mimi saizi moto umeshawaka. Watu wakate ticket kwa wingi na kesho tuje kwa wingi sana Benjamin Mkapa. Kesho tuje kwa wingi jamani. Tajiri yetu Ghalib Said Mohamed ameweka bonus haijawahi kutokea toka nimeingia Yanga. Hiyo bonus ikiwekwa hapa ikipangwa, Diego we mfupi unaisalimia, ni ndefu inafika hapa.
amesimama Diego
Hizo hela zikipangwa ni zinafika huku, huyu anaisalimia posho mlima.
kwa mapana na marefu, mapana na marefu,
Alafu tajiri yetu katoa posho hiyo ipo zake huko polini.
Anawinda.
Hajaposti Twitter wala hakujirekodi video Instagram.
Anawinda.
Polini kasema tu kwa simu, jamani posho mzigo, Mazembe kesho afe, nchi ipate furaha.
Milioni 500
Sasa 500 simefikia hapa huyu. Zungumzia posho mzigo mdogo wangu. Posho mzigo ikiwekwa hapa nyinyi wote mnaiangalia hivi.
inazidi.
Hizi hela za Yanga hizi. Famasiala ni posho mzigo.
Hivi
GSM kakasirika vibaya mno, kasema naweka hela ya kutosha. Naweka hela, yani kusiwe na sababu kesho. Kwa wana Yanga tukateni tiketi jamani. Boss kashajimaliza. Kasema hakuna sababu kesho, kama ni hela, hela ipo. Yaani tunatakiwa tushinde. Ghalib Said Mohamed, GSM, GSM.
Jana
Kwa chama cha
Kiwa na tajiri bana. Hey, kesho kibwana, sijui Diki, sijui nani, waokotaji wote jamani, Mudathi, maana ndo kapteni wa waokotaji.
simu ziite kesho.
Tuokoteni, yani tushindeni kesho magoli ya kutosha, tuokote hela ya tajiri.
Goli la mama bado lipo tu vizuri.
Na goli ama lipo tutaokota vile vile. Yaani kesho iwe hamna msalie mtume. Nigusa achia twende kwao wanangu. Kwa hiyo na wasii sana wana Yanga, tukateni ticket. Twendeni Benjamin Mkapa, tayari shughuli imeshakolea, hii shughuli ishafika. Ni sisi tukate ticket tukaijaze Benjamin Mkapa.